Sisi tumekuwa wa kwanza kuanza kwenye dawa maombi, tunapiga kuanzia asubuhi, wakati mwingine jioni, wengine haonekani, lakini tunaanza nayo asubuhi. Lakini tunamshukuru Mungu. Tulianza maombi ya siku ya Ijumaa wiki iliyopita, tukaamkia nayo Jumatatu, Jumapili akatangazwa na kuhani, tunaendelea nayo mpaka kieleweke. Bwana asifiwe sana. Mimi nimepewa vitu viwili tu basi vya kufanyia kazi ambavyo tutafanyia kazi. Nimepewa makundi mawili, kundi la A na B basi. Alafu baada ya hapo tutaenda kwenye maombi yetu ambayo kuhani Mungu alisema na kuhani. Nimepewa vipengele viwili A, B basi. Sasa hivi saa 6 kasoro dakika kama 5. Huo muda usikupe shida sana. Wiki nzima haupo, mimi sipo. Hata kama tukiwa na ibada moja mbele za Mungu sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile ambacho Mungu amesema sitaki mimi nikizuie au nikipindishe, nataka kiende kama kilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wasionijua naitwa Godi, ndio majina yangu hayo. Namshukuru Mungu na mimi leo katikati ya watu wengi kanisani, na mimi nimepewa madhabahu na mimi nihubiri. Namshukuru Mungu, lakini kuhubiri kwangu kutakuwa ni kuhubiri kwa namna ajabu tofauti kidogo na ulivyozoea. Nitahubiri kwa muda mchache sana, lakini tutakuwa na mahubiri ya maombi ya muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako maombi ambayo mchungaji Mungu alisema na mchungaji, na mimi nikachukua nikayapitia, mimi ya kwangu nikagawanya, nikapata maombi yako maombi 20. 20 na ngapi? Katibu? Yapo 17. Ila mimi nimeyapata 9. Nimeyakomaindi yote nimepata 7. Lakini tutaenda maombi hale pale. Haya kuna vitu ambavyo nilikuwa napewa naambiwa mimi navifanyia kazi, lazima tuvione. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Inua mkono juu namna hii kama upo hapa. Amina. Amina. Ni maombi kichwa cha somo ambacho kimeandikwa hapa juu na cha kwangu vinaendana. Maombi ya kanisa la EAGT El Shaddai Yombo ni El Shaddai. Maombi ya ukombozi, maombi ya imani na ukombozi. Mimi nikaambiwa maombi ya kujikomboa na madhabahu za mizimu na mauti. Kwa ni neno lile moja, haijabadilika. Yako haya hapa ndio mimi nilipewa yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mstari wa kwanza kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na mstari wa 19. Mstari miwili. Naomba nisomee, mtu mmoja nisomee. Mathayo 16, 18, 19. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala mlango wa kuzimu mlango kuzimu hautaishinda kanisa. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani itakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani itakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni maombi ya imani ya kujikomboa au ya ukombozi juu ya kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma ili andiko kitabu cha Mathayo, maneno ambayo yamenenwa hapo ni maneno mazuri. Inasema, nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu Nitalijenga kanisa. Nyuma ya nguvu ya mauti kuna kitu. Nyuma ya umasikini kuna kitu. Haya ndio mambo tunayoyaomba, yapo huko. Nyuma ya roho ya mauti kuna kitu kipo. Tumeanza na A pale A. Kwa nini Mungu amesema na mchungaji kwamba tuwe na maombi ya mwezi mzima? Lakini maombi haya ni maombi yanayobadilika, masaa yanabadilika, mara saa 11 jioni, mara saa 4 usiku. Amejua saa 4 usiku ambaye sio mlinzi yupo kanisani au yuko nyumbani amelala. Bwana Yesu atusaidie. Mimi nafanya kazi, niko busy kazini kwangu, lakini kuanzia saa 4 mpaka saa 6, hata kama nikichelewa saa 5 kasoro nitakuwa nyumbani. Lazima nifike, nishughulike, nifike, nipambane. Tunaposema maombi ndani ya kanisa, ziko madhabahu. Katikati ya madhabahu kuna vitu vipo. Katikati ya madhabahu kuna vitu vipo. Mungu anamwambia Yeremia, angalia nimekuweka leo juu ya taifa. Yeremia wa leo ni mimi na wewe. Yanielewa? Yeremia wa leo ni mimi na wewe. Msingi wa Mkristo, msingi wa mwamini katika safari yake ya kwenda mbinguni ni maombi, sio kuombewa. Yesu akawafundisha wanafunzi wake kuomba. Unapookoka utafundishwa na walimu. Baada ya kufundishwa utasimama wewe na wewe peke yako. Kwa nini tusome tu yale maandiko, yale maneno ambayo tumeandikiwa hapa na mchungaji, haya ambayo mchungaji Mungu anasema mchungaji, tukasoma tukaendelea kuomba, inawezekana. Lakini mimi wakati naomba Mungu akaniambia kwamba utahubiri siku ya Jumapili, na mimi nikaendelea kuomba katikati ya maombi, nikaendelea kumwomba Mungu. Akaniambia hivi, sasa wewe utaanza hivi, utaanza mwisho, utakuja juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni yale ambayo Mungu anasema mchungaji. Sasa mimi nilichofanyiwa, nilicholetewa, nikageuziwa. Ni maombi ya ukombozi. Kila mmoja lazima ajikomboe, aende mbele za Bwana akomboe, maana mauti imepanda madirishani, inatafuta mtu. Sasa ni nani atakayesimama? Ni yule atakayesema nimekubali. Lazima kieleweke, lazima kitanda kifike mahali kikae chini. Nikamwambia Blanketi kwamba haya maombi yote yanayokuja mbona kama ajirudia yale ambayo Mungu alikuwa anafunua, watu wafanya maombi, mbona yanajirudia? Nikamwambia mchungaji, tuwe kuombea kitu fulani, kitu fulani. Akawa anashangaa kama kumbe ndivyo inavyoenda. Kwamba acha tuende kama Mungu anavyotaka tuende. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekusudia jambo mchana wa leo. Mungu amekusudia kufanya jambo mchana wa leo. Ipo mauti ambayo imekuwa imesimama tangu Jumatatu, tunapambana na hiyo, tunakuja asubuhi hapa tunaomba, tunaambiwa bado, bado, bado kuna mauti, kuna mauti ndani ya Tayari kuanzia kesho saa 4 mpaka saa 6:30. Tuone tena hapo nini nitakachosingizia hapo. Lakini leo ni siku ya kumwabudu Mungu, sio siku ya kwenda kwenye vikao vya harusi, sio siku ya kwenda kufanya kwenye vikoba. Leo ni siku rasmi ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Wengine wanasema maliza tuondoke, tuombe tuondoke. Tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hosea sura ya 13 mstari wa 14. Hosea sura ya 13 mstari wa 14. Hosea sura ya 13 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. E mauti, ya wapi mapigo yako? E kaburi, uwapi uharibu wako? Mungu anasema na taifa la Israeli kwa habari ya mauti, mauti iliyosimama juu ya taifa, mauti iliyosimama juu ya familia, mauti iliyosimama juu ya wana wa Mungu. Ku wapi kushinda kwako, e mauti? Wewe nakupigia simu, nimeona hivi, nimeona hivi, nimeona hivi, nimeona msiba kanisani, nimeona hivi na hivi. Taarifa zinakuja. Kwa nini taarifa zinakuja? Zinataka tusimame tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawekea mkazo hapo au nawekea na hama hapo nahamia B, ili tuwe tukaombe, ili tuwe tukapambana na hizo roho. Haya maombi ambayo tumepewa na kanisa, ili tuyafanyie kazi, tuone matokeo. Nikapewa sasa namna ya kuomba, lazima tuanze chini tupande juu. Andika B. Ile ombi ambalo kwenye karatasi yetu tutatoa photocopy na watu tunaziona. B, kuomba nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Sasa hii ndio inakuwa la kwanza. Haya ndio maagizo unayopewa, inakuwa la kwanza. Mwenye nguvu alindapo, nyumba yake iko salama. Siwezi nikaenda vitani kupambana kama sina nguvu. Lazima tumtake Mungu na nguvu zake. Tunapoenda kupambana, tumejikamilisha, tuko vizuri, tunapambana sawa sawa. Kwa lazima tuombe Mungu, Bwana atujaze nguvu. Tunapoenda kupambana, tunapoenda kubomoa, tumejaa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, tuko B. Baada ya B tunaingia kwenye maombi. Usije ukashangaa unakaa vizuri utasema tumemaliza, tuingie kwenye maombi. Tuko B. Kutafuta nguvu ya Mungu ndani ya kanisa, wewe mwenyewe. Kwa nini nguvu ya Mungu inakuja na kutoka? Maana yake kuna kitu ndani ya nguvu ya Mungu, kuna kitu ambacho kinapishana na nguvu ya Mungu. Ndiyo maana leo umejaa Roho Mtakatifu, baada ya masaa 2 haipo, kwa sababu kuna kitu ndani kipo kinafanya hiyo nguvu isikae. Kitafute ni kitu gani? Wenzako wanazama, wewe unaangalia macho makavu. Wenzako wanabubujika, wewe unaangalia tu macho makavu. Nyuma yake kuna kitu kipo, lazima ushituke. Ni ahadi ya Baba kutuletea Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu maombi yetu ni batili, Danganya bure. Lazima tutake msaada wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuomba. Roho Mtakatifu ndiye kwambia wanangu, kuna hatari leo muombe. Roho Mtakatifu ndiye anayesema na Godliver kwamba wiki inayokuja tunaanza maombi ya mwendelezo, lazima kieleweke. Waliopanga mauti tunageuza mauti iwe juu yao, iwe juu ya nchi zao, iwe kwao kwa jina la Yesu Kristo. Pasipo huyo Roho Mtakatifu asiyeambiwa, maana yake roho yake na ya Baba kuna muunganiko. Sasa Roho Mtakatifu ni wa thamani kuliko chakula unachokula. Roho Mtakatifu katika maombi haya, ili uone mageuzi, ili uone mpenyo, ili uone kufunguliwa, lazima umuhitaji Roho Mtakatifu. Sijabadilisha maombi, ni yale yale. Zaburi 105 mstari wa 4. Zaburi 105 mstari wa 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Lazima tunapovaa silaha za vita tumtake mwenye nguvu, atujaze nguvu tunapoenda kupambana, ili tupambane sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaenda kuteka kwenu kama haujajua nguvu ya madhabahu ya ukoo wa kwenu ikoje. Nyuma ya utasa kuna kitu, nyuma ya magonjwa kuna kitu, nyuma ya magonjwa iko mauti, nyuma ya masikini kuna shida ipo, kuna kitu kipo ambacho kinasababisha nishinde kutoka. Nikacheka sana saa 11 nikaona niko barabarani, nachukua hela, lakini zile nachukua hazitoshi. Anayelala mwambie mfunike na shuka lale vizuri. Yaani anayelala mfunike na shuka lale vizuri. Tumekuja kumwabudu Mungu, sio kulala. Bwana asifiwe. Tumekuja kumtafuta, tumekuja kuomba. Sasa kama sasa maneno machache na unaongea haya machache unalala, utaomba kweli? Nguvu haipo. Haipo nguvu. Laiti ungejua huu ndio msingi mkubwa, lazima tumtake Baba mwenye nguvu zote atujaze nguvu. Ndio maana watu wengi wanaomba dakika mbili wamechoka. Ukisema tunaomba sana mtu manne, inakuwa ni ajali ya kiroho. Usiku unaenda wapi? Usiku unaendaga wapi? Kama kwenye ibada nusu saa tu, hata maombi bado unasinzia. Usiku unaendaga wapi? Tunakuwa na wasiwasi na wewe kwamba usiku wewe, hata kama unafanya kazi ya ulinzi ya kuchoka, si mbele za Mungu. Maana tunamheshimu, unamdharau Mungu kwa Mungu wewe. Mwamshe yule pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yoeli 2:28-29. Mimi naondoka hivi. Yoeli 2 nisomee Zakaria. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 29.
Yoeli 2:28 na 29, Biblia inasema Mpaka 30.
Mpaka 30. Ndio.
Hata itakuwa baada ya hayo ya
Hata itakuwa baada ya hayo,
kwamba nitamimina roho yangu
Baba atamimina roho yake wapi? Kwetu.
Juu ya wote wenye mwili,
Sisi tulio na mwili, sio wafu, sio waliolala mauti, sio makaburi, sisi ambao tumemjua Yesu.
Na wana wenu,
Watoto wetu hawajaachwa,
wanaume kwa wake,
wanaume kwa wake, lazima watabiri.
watatabiri, Wazee wenu
Wazee
Ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moto.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukae kwanza hapo, tulie kwanza hapo kidogo hapo. Tulie kidogo hapo. Miongoni mwa manabii wadogo, huyu nabii mdogo. Itakuwa siku za mwisho, Bwana sema atamimina Roho wake. Leo hii maombi ni magumu kwa sababu tumemwacha pembeni Roho wa Mungu, tumemwacha Roho Mtakatifu, tukaenda kama tunavyotaka. Ndiyo maana tunapoomba hakuna chochote kinachoonekana, kwa sababu connection ya mbingu haipo. Unatabiri wapi? Unatabiri wapi? Nini ambacho Mungu anakuonyesha? Mungu, wewe unaomba kuanzia Jumatatu mpaka Jumanne, hakuna ujumbe wote ambao Bwana amekuonyesha. Maana yake nini? Kuna nini katikati? Lazima tumtake huyu mwenye nguvu, atujaze nguvu. Tunapokwenda kupambana, tunajua tunaomba sehemu sahihi. Shida ni tumbo, unaombea mguu. Shida ni kichwa, unaombea kiuno. Shida ni nini ambayo imekaa kwako? Lazima tumtake Bwana mwenye nguvu. Itakuwa maana hayo nitamimina Roho wangu mchana wa leo. Mwambie Bwana, kabla sijaenda kuomba, unijaze nguvu ya maombi, uachie roho ya uamsho ndani yangu. Ninapoomba nisichoke, nisiombe kwa akili zangu, niombe katika roho, ili nione majibu, tuone malaika wa Bwana wakishuka wakituhudumia katikati ya maombi haya. Tumwambie Bwana, tunataka moto wako ushuke, sio kanisani tu, mpaka majumbani mwetu.
Amina.
Unajisikiaje? Unapika, unashandalaizi, unatembea, unashandalaizi, unaongea, ukienda maombi tu tayari Baba anashuka mwenyewe, anaugeuzia usoni, anaugeuzia, anakuambia mwanangu, hapana. Ikafika mahali wana wa Israeli, Bwana akawaambia, mlivyozunguka yatosha, mlizuka wenyewe, mtakeni mwenye nguvu ili aambatane na nyinyi.
Amina.
Simama juu. Kabla tujaomba lazima tutake nguvu. Kabla tujaomba tutapambana, lazima tutake nguvu kwanza. Usiangalie muda, mimi muda wako ushangai, huo mlioangalia mimi siuangalii. Ninasikia kile ambacho Baba ameniambia tufanye, hicho ndicho ambacho ninachokiheshimu. Siko hapa kwa ajili ya muda, nipo kusikiza Mungu anasema nini na maisha yako, maisha yako. Oh, Yesu, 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 ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Hali ya hewa amegeuka tayari, sielewi bado, tayari nguvu, nasikia nguvu ya ajabu, nasikia nguvu ya tofauti, nasikia nguvu ya ajabu, kwa sababu yupo mwenye nguvu. Anatamani kusikia sauti ya mtu mmoja akisema, Bwana, hata sasa sijaomba bado. Natamani kuomba kwa viwango vya kimbingu, kwa viwango vya kimbingu, kwa viwango vya kimbingu, kwa viwango vya kimbingu. Mungu atamani kusikia mtu mmoja akasema, Yesu, leo maombi yako mchana wa leo yasiwe kama nilivyozoea, kama nilivyozoea, kama nilivyozoea, kama nilivyozoea. Tunashindwa kupokea majibu kwa sababu tumewekea Mungu liturujia, tumewekea Mungu liturujia kwamba nitaomba hivi. Mungu ana formula, Mungu ana mesuri, anafanya kwa sababu yeye ni yote katika yote. Anasema mtakeni moyo, moyo, moyo wako mtake Mungu, moyo wangu mtake Mungu, moyo wangu mtake Mungu, moyo wangu mtake Mungu. Ninaona wingu la utukufu, ninaona wingu la utukufu linajaza hema lake. Kila mwenye mwili leo lazima aone matendo makuu. Kila mwenye mwili leo lazima aone Kekeribanda rabasaka rikarabashanda rabusika rikerebosaka rababarabusia rikorobosanda rabusike rikarabababosaka rabo ikarabo shanda rabo imando rimaria ta gloria mando roboseke ribabababosaka riko riko rabo.
Nyosha mikono yako juu pale ulipo. Utamani haya mapooza kuwa ndani yako. Usitamani haya mapooza kwa
Ni wewe tu, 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 ni wewe tu. Acha mazoea mbele za Bwana. Mungu ananiambia nikwambie, acha mazoea mbele za Bwana. Yako mambo mengi unaomba Mungu akufanyie, sio kwamba ameshindwa kufanya, ni kwa sababu tumemwekea mipaka fulani. Usimwekee Mungu mipaka, usimwekee Mungu mipaka, usimwekee Mungu mipaka. Atamani kutumia kwa viwango vya kimbingu, atamani kutumia kwa viwango vya juu. Unamwekea Mungu mipaka ni kwa sababu Mungu atamani kutumie kwa ajili ya taifa lake, atamani kutumie kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Lakini wako watu wekea Mungu mipaka, tumewekea Mungu mipaka. Kwa Mungu sema nami kwa namna hii, kwa Mungu zungumza kwa namna hii. Mungu ana formula, Mungu ana majira wala nyakati. Anafanya yeye kwa sababu ni Mungu. Anapoamua kufanya anafanya, anapoamua kutenda anatenda. Neno lake halipingwi, neno lake halipingwi, neno lake halipingwi, neno lake halipingwi, neno lake halipingwi. Yesu, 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 ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Unastahili, unaweza, unapenda, haufananishi. Jesus, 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 Jesus. Malaika wanaimba Bwana, malaika wanakuimbia Bwana. Jesus, wewe Yesu, oh Bwana, wewe Bwana, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, unatosha wewe, unastahili wewe, unatosha wewe, unastahili wewe, unastahili wewe. Omba tuimbe wimbo huu. Karabosi rima sante kanatama. Wewe si Mungu wetu, wewe si Bwana,